Nami niungane na waliotangulia kuwapongeza wote wateuliwa, waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufaa, waheshimiwa majaji wa Mahakama Kuu, wakuu wa wilaya wawili na wakurugenzi 10 kwa kuteuliwa katika nafasi yenu. Hongereni sana. Ni kweli kama walivyozungumza, kazi ya kuteua huwa ni ngumu, na saa nyingine inahitaji kumtanguliza Mungu sana, kwa sababu nilikuwa na majina yale ya mwaka jana aliyoyaleta profesa, ilikuwa nafikiri 58, halafu majina mengine 65 ya mwaka huu na majina mengine yaliyotoka sehemu zingine. Sasa unacheki, unachambua, we una compare hiyo orodha ya watu 100 na kitu, una compare na orodha nyingine huku, kwa sababu jaji ni mtu mkubwa, ni cheo kikubwa. Unampa mtu madaraka ya kwenda kuamua, na ukishamaliza kumteua umeshamaliza. Yeye kazi yake ni kuamua. Kwa hiyo inahitaji uangalifu sana, na ndio maana nasema waheshimiwa majaji mlioteuliwa nawapongeza sana. Mapendekezo yalikuwa mengi. Kwa mfano, kwenye mapendekezo nataka nizungumze tu hapa. DPP alikuwa yumo kwenye orodha ya kupendekezwa kuwa jaji. Nikasema huyu DPP ndiye anayewapeleka mahakamani mafisadi, siwezi nikampa ujaji, aendelee kuwapeleka kwanza watu mahakamani. Kwa hiyo sikumchagua. Kwa hiyo na yeye angekuwa jaji leo hapa. Sasa kama nilimkosea au nimemfanizia mazuri, yeye ndiye anajua, na ndio maana nazungumza kwa uwazi. Ndugu Mlata ambaye ni kamishna wa kazi, kule palikuwa na mambo ya ovyo ya ovyo ya ovyo sana. Ameenda kule ameanza kuyarekebisha. Ndio maana kelele siku hizi ni nyingi sana. Vibali vya kazi, vibali vya kazi. Wanaopiga kelele wananijulisha mimi kwamba ndugu Mlata anafanya kazi nzuri. Kwa sababu zamani watu walikuwa wanapata vibali vya kazi hata bila qualification. Wanasema hawa ni mainjinia wanakuja kutengeneza barabara wakati hawajui hata engineering. Lakini walikuwa wanapata vibali. Ndio maana nikasema huyu aliyekuwepo ni bahati mbaya ni mwanamama, nilimtoa. Hiyo ndiyo jenda. Kuna wakina mama na wakina baba ambao wengine sio wazuri. Message sent. Lakini wakina mama wengi wapo wanaofanya kazi nzuri, including wewe.
Ni somo kwa watu wote, na vijana wenzangu mlioko hapa, kina mama, Dani ametupa somo kwamba katika maisha hutakiwi kukata tamaa. Simamia kile ambacho unakiamini, weka malengo ukiamini kwamba upo wakati wa Mungu.